Hujambo na karibu mtazamaji wa Mandai TV katika kituo cha Mandai TV, na kama ilivyo ada leo tunakufahamisha huduma mbalimbali za Mandai Herbal Product. Leo hii nataka nikufahamishe jinsi ya kutambua vitamini E na K, vyakula vinavyochochea na umuhimu wake. Vyakula vinavyochochea vitamini E ni pamoja na mafuta ya mimea, aina mbalimbali za karanga mbichi, mboga za kijani, maziwa na nafaka zinazokobolewa. Vyakula vinavyochochea vitamini E ni pamoja na mafuta ya mimea, aina mbalimbali za karanga mbichi, mboga za kijani, maziwa na nafaka zinazokobolewa. Manufaa ya vitamini E katika mwili wa binadamu ni kuzuia kuganda kwa damu, inakinga katika chembechembe za mwili na kuwezesha oksijeni kutumika kwenye misuli. Vitamini K. Vyakula vinavyochochea vitamini K ni mboga za majani, maziwa, kiini cha yai na mafuta ya samaki. Vitamini K inahamasisha kuganda kwa damu kunakotakiwa mwilini na kuzuia kuvuja damu ndani kwa ndani. Katika mlolongo wa vitamini K ni ya mwisho, hivyo naweza kusema kuwa ndio nahitimisha kuzungumzia vitamini. Nitaenda kuzungumzia madini mbalimbali ambayo kama ilivyo kwa vitamini nayo yana umuhimu mkubwa kwa kuendeleza afya bora kwa miili yetu. Tukiyakosa madini hayo tunaweza kupata madhara mbalimbali katika miili yetu ikiwa ni pamoja na kudhoofu. Je, unataka kujua vitamini D? Sasa ijue vitamini D na manufaa yake kwa mwili. Vitamini C. Sasa tuangalie vitamini D. Vyakula vinavyochochea vitamini D ni pamoja na kiini cha yai, mboga zote za majani na ngano melea, samaki, mafuta ya samaki pamoja na maziwa. Manufaa ya vitamini hivyo ni kuhamasisha utumiaji wa kalsiamu wa mafuta mwilini. Inadumisha uhai wa figo, kibofu cha mkojo na kuzuia ulimbikizaji wa mafuta kwenye ini. Pia inahamasisha utumikaji wa kalsiamu na phosphorus mwilini. Inahusika kujenga meno na mifupa imara. Ni kinga dhidi ya udhaifu wa misuli na inaboresha utendaji kazi wa moyo. Ikiwa una tatizo lolote la kiafya, karibu kwenye kituo chetu cha kutolea huduma za afya Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Acha kuendelea kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Tunamjali mgonjwa yoyote, tunatumia tiba lishe na virutubisho asili kukabiliana na changamoto mbalimbali za kiafya. Pia unaweza kunipigia kwa namba 0745900600 iwapo unataka ufafanuzi wa jambo au namna ya kufika katika kituo chetu, au niandikie kupitia barua pepe drmandaitz@gmail.com au tembelea tovuti yetu kwa anwani www.drmandai.com. Utajifunza mambo mengi yanayohusu afya yako. Asante. Mimi naitwa Bakari Suya.